Kwa hiyo tunadhani ujio wako kwenye hospitali hii kwanza utatusaidia kwa sababu tuna jengo letu la muda mrefu hapa la OPD complex ambalo tumeliombea muda mrefu sana na tumepata support kubwa ya wizara, lilishaanza stage fulani. Tulikuwa tunaomba kupitia wizara yako utusaidie liweze kuendelea. Lakini tunashukuru pia serikali kupitia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kupitia pia Wizara ya Afya. Tulikuwa tuna changamoto pia ya X-ray na changamoto pia ya CT scan, lakini naambiwa kwamba X-ray na CT scan tayari wizara yako imeshazifanyia kazi, pengine utatueleza leo ni hatua gani imefikia. Lakini tunadhani pia japokuwa Arusha hospitali ya Mount Meru ya rufaa sio hospitali ya kanda, lakini kutokana na location yake kama ilivyokuwa Dar es Salaam, kuna haja pia ya kuwa na MRI, yani kuitreat kama special, kama ambavyo unaona Dar es Salaam unakuta ni wilaya, lakini unakuta polisi anakuambia hapana, hapa tunaweka mpaka RPC. Sisi hapa ni, au kwa mfano Arusha ukiangalia jiji, RPC ameweka ma OCD wawili kupitia IGP. Kuna OCD wa hapa na wa kule Muriet, kulingana na mazingira yalivyo na mahitaji yalivyo. Kwa hiyo tunaomba na sisi kama wilaya ya Arusha utusaidie Arusha iweze kuwa treated very special kutokana na mazingira hayo ambayo ilikuwa nayo, na hasa kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kwenye Royal Tour, na ukizingatia kwamba baada ya kutoka nje ya nchi mkoa wa kwanza Mheshimiwa Rais kwenda kuzindulia ni mkoa wa Arusha, ni ishara ya kwamba anafahamu thamani ya utalii kwenye eneo letu.
Nimekuja kufuatilia ujenzi wa miradi hiyo ya maendeleo. Nimeona ujenzi wa jengo la CT scan ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka historia au anaweka historia. Zamani hizi kipimo cha CT scan kinapatikana tu kwenye hospitali za rufaa za taifa labda na kanda mbili, lakini sasa hivi zitapatikana katika hospitali zote za rufaa za mikoa ikiwemo Mount Meru, na wiki ijayo CT scan itakuwa imefika. Kwa hiyo Mheshimiwa Gambo, wananchi wako wa Arusha ambao walikuwa sasa wanahitaji kupata huduma ya kipimo hichi cha CT scan, labda mtu ana matatizo labda ya kichwa, ana matatizo labda ya mifupa, anaweza akafanyiwa hicho kipimo, ataweza kukipata ndani ya Mount Meru. Kipimo hiki nje inagharimu kama hospitali binafsi inagharimu kama 250,000 mpaka 350,000. Sisi tutahakikisha kitakuwa bei ya chini zaidi. Hiyo nataka kukuhakikishia. Lakini kubwa ni kutoa wito kwa wananchi kujiunga na mifuko ya bima ya afya. Kwa sababu bila bima ya afya nani ataweza kulipia kipimo kikubwa cha CT scan cha 200,000 300,000? CT scan inakuja Mheshimiwa Mbunge kama ulivyoomba, ndani ya wiki moja itakuwa imefika, na nimeona chumba nadhani tumeshakamilisha. Nadhani ndani ya mwezi huduma zitaanza kutoka. Lakini la pili, tuna mashine sasa ya x-ray ya digitali. Maana pia zile kero za watu wa Arusha mjini kila siku wanakuja wanaambiwa oh, kipimo mashine ya x-ray imekufa, nenda private, nenda private. Hiyo pia tunataka kuachana nayo, kwa hiyo itakuwepo hapa. Lakini ombi lako la tatu la kuhakikisha tunajenga jengo hili la wagonjwa wa nje, sisi tumelipokea. Bahati nzuri tarehe 30 nilikaa na katibu mkuu, naibu katibu mkuu na timu nzima ya management ya wizara. Kwa hiyo tumeona sisi kama sekta ya afya tunao wajibu wa kuunga mkono jitihada za Rais Samia za alizozifanya za kuandaa hii filamu ya Royal Tour ili kuweza kuvutia watalii. Kwa hiyo tume-identify, tumeibainisha Arusha kama ni mkoa wa kipaumbele kwa sekta ya afya nchini. Kwa hiyo hata ombi lako la kuleta fedha ili tuweze kujenga hili la jengo la OPD tunalipokea, na kwa kuanzia mwaka huu tutaleta bilioni 10. Tutaleta shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kujenga hili jengo la wagonjwa wa nje. Lakini nataka tulipitie vizuri, tuangalie, je, linakidhi mahitaji ya Arusha? Tuliangalia lisiwe tena OPD. Kwa sababu hawa wazungu kama ulivyosema, nimeambiwa watalii wanakuja hapa. Umeniambia mganga mkuu wa mkoa, si ndio? Wanakuja watalii hapa, wanaumwa, wanalazwa wapi? Wodi zimejaa. Kwa hiyo tutaweka huduma za matibabu za kisasa ili watalii wetu ambao wanakuja Arusha na maeneo mengine waweze kupata huduma zote ndani ya Arusha.